Amen. Kanisa, naomba tusimame. Samueli akasema kwamba mahali hapa tumefika Ebeneza. Tumetoka mbali, sio kwa upendo, sio kwa uwezo wetu wala akili zetu, lakini tuna ushuhuda kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu. Kama unampenda Yesu na una ushuhuda kwamba ulipofika amekusaidia, mpe sadaka ya makofi na vigelegele. Tuongezee volume ya bass tafadhali. Cheza tu kwa Yesu. Hapa nimefika Baba, nimeona mkono wako na wema wako ukinitetea. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona mkono wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ae, ae, mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako na sasa ninasema wewe.
Ae, ae, mahali nimefika, nimeona ukinibeba Baba yangu, ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ae, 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 mahali nimefika, umekuwa mwema kwangu, nimeona upendo wako Baba, Baba Ebeneza.
Nimefika, nimeona mkono wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ah, ae, ae. Piga makofi kwa Yesu. Ai, walitabiri nitakufa, wakapanga msiba wangu, lakini leo niko hai na kuita Ebeneza.
Nimefika, nimeona mkono wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ae. Ah, milima nimepanda na mabonde nimeteremka, nimeona mkono wako Baba, wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ae, ae. Baba, mahali nimefika, nimeona kibali chako, nimeona rehema zako, nimekuona Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako na sasa ninasema wewe ni
Ae, ae. Hebu mpatie Bwana Yesu sadaka ya makofi. Piga makofi kwa Mungu wetu aliyetusaidia. Ah, mahali nimefika, nimeona rehema zako, nimeona baraka zako, nimekuona Ebeneza.
Nimefika, nimeona mkono wako na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Ae, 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 ae. Ae, mahali nimefika, nimeona mkono wako Baba yangu, ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako na sasa
Ae, oh, ah, ni wewe
Ebeneza, wewe ni Ebeneza, Ebeneza wewe,
Ebeneza, wewe ni wewe ni wewe ni wewe.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, Ebeneza,
Aya, aye, ni wewe ni wewe ni wewe ni wewe. Aye, Yesu, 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 alebina na yo Emmanuel,
Umetukuka. Yesu, Yesu, umetukuka. Yesu, Yesu, umetukuka. Yesu, Yesu, yo Emmanuel Yesu,
Emmanuel,
Emmanuel Yesu,
Emmanuel,
Emmanuel Yesu,
Emmanuel,
Emmanuel Yesu, Emmanuel, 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 Emmanuel,
Baba wa milele, yelele, tena miujiza, yelele, Mungu wa milele, yelele, tena miujiza, yelele, Mungu wa milele, yelelelele, tena miujiza, yelelelele, twende. La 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 la. 1 2 3, kamata.
Emmanuel, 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 Emmanuel,
Emmanuel, Baba milele, yelelelele, tena miujiza, yelelelele, Baba wa milele, yelelelele, wewe niwe Baba, yelelelele, wewe niwe Baba, yelelelele, wewe niwe Baba, yelelele. Haleluya! Tunaenda kuchezea Yesu. Aha, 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 aha. 1 2 1 2 3, twende. Moja, twende. One more time, twende. Moja, mbili, rudi nyuma. One more time, twende. Moja, mbili, nyuma. 1 2 1 2 3, we go. Lua, lua, lua. Lua, lua, lua.
Ruwe, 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 Ruwe,
Lua, lua, lua. Lua Yesu, lua. Lua Yesu, lua. Lua Yesu, lua. Lua, lua, lua. Lua, lua, lua. Lua Yesu, lua. Lua, lua, lua. Lua Yesu, lua. La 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 la. 1 2 3, nana. Emmanuel, Baba wa milele, lelelelelele, tena miujiza, lelelelelele, Baba wa milele, lelelelelele, Baba wa milele, lelelelelele, la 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 la.
Emmanuel, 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 Emmanuel.
1 2 3, we say. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya.
Haleluya. Wewe ni Emmanuel Jehova, tunaliazimisha jina lako Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wastahili heshima na utukufu Mungu. Asante kwa wema wako Jehova, asante Yesu, asante Mtakatifu.
Mbele zako Bwana, tunainuka tukisema wewe ni Ebeneza. Hakuna aliye Mungu kama wewe Bwana. Mungu ambaye wakati tunapokuwa na mifupa mikavu Jehova tunatabiri, Jehova unatufanya watu wengine Bwana. Pale ambapo daktari alisema haiwezekani, wewe Mungu ulisema inawezekana Jehova. Watu waliposema Lazaro ananuka, wewe Lazaro ulimpa uhai mpya. Ni wewe Mungu uliyefufua Lazaro Bwana. Ni wewe Mungu uliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, jambo ambalo lilikuwa ni gumu na wana wa Israeli wakavuka kwa neema yako Bwana. Mchana wa leo tuko chini ya mkono wako Mungu. Tumeona vile umetuhudumia kutoka katika sifa, watu wako walipokusifu Bwana, nyimbo mbalimbali watu wako wamekuimbia. Tunasema ni wewe tu unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Sisi ni nani? Tuko mahali hapa Bwana, sisi uliotupa uzima na kibali, umetuepusha na kila hila Bwana, umetuinua, umetubariki. Ni wewe Mungu na wewe. Jina lako ni kuu mno Bwana. Mungu unastahili heshima na utukufu Bwana. Hatustahili hata kidogo kubeba utukufu wako, bali vyote vinavyofanyika hapa ni kwa ajili ya utukufu wako Mungu mkuu. Nasi mchana leo tuko tayari kusikia ujumbe na lako Bwana. Neno zima, neno lako lenye nguvu, neno lako linaweza kubadilisha, neno linaweza kutia nguvu, neno linaweza kufuta kila maneno ya kukatisha tamaa katika maisha yetu. Ni wewe Bwana unayetupa neno lenye nguvu, linaweza kubadilisha na kubatilisha mambo yaliyosemwa kinyume na maisha yetu. Bwana unastahili, Bwana wewe ni mwema katika maisha yetu mchana leo. Mtumishi wako anapokuja kusema nasi Bwana, vuvie uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zako zikatawale. Tunakaa chini tukinyenyekea chini ya mkono wako, tukikaa kimya mbele zako kusikia kutoka kwako Bwana Mungu mwenye nguvu, mkuu wa mfalme, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Na tunashuka chini ya mkono wako kusikia kutoka katika jina lako Yesu, tunakuomba wewe. Amen. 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 Wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu. Niombe wote kwa pamoja tusimame juu tukiwa tunapiga makofi tayari kabisa kuendelea kuweka mioyo yetu kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi, kuja kusema na watumishi wa Bwana.
Asante, naomba tuketi tafadhali. Tuna nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Somo letu la tatu kutoka kitabu cha Ezekiel sura ile ya 37. Tulianza tarehe 1, tukaja tarehe 8 na leo ni tarehe 15. Tuko kwenye somo la Ezekiel 37, kitabu cha Ezekieli mstari wa kwanza mpaka wa 12. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, na tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa 7, basi nikatoa unabii kama alivyoniamuru. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkubwa, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzake. Ujumbe wetu kwa leo, somo letu la tatu, linasema kilicho hai kipokee, kilichokauka kipokee uhai mpya.
Kilichokauka kipokee uhai mpya, au uhai mpya kwa kilichokauka. Uhai mpya kwa kilichokauka. Tunapozungumzia habari hii katika Ezekieli, inaonyesha vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wamekata tamaa kabisa kabisa, walikuwa wamekata tamaa, wamevunjika, wako chini kabisa. Na siku ya leo somo letu hili la tatu tutakwenda kuangalia mambo matatu makuu hapo mbeleni. Jambo la kwanza tutaangalia uwezo wa Mungu, yani tutaangalia ule uwezo wa Mungu, vile ambavyo Mungu ana uwezo. Alafu la pili tutaangalia namna au maana ya kutii. Alafu jambo la tatu tutaangalia kutamka, kuitabiria, kutabiria hali mpaka uhai mpya utokee. Hayo ndio mambo tutakuwa tunaangalia katika somo letu la tatu siku ya leo. Lakini kwanza nataka ufahamu ya kwamba wana wa Israeli wakati anaonyeshwa Ezekiel hilo bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa na mifupa ilikuwa ni mikavu sana, ni kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa katika utumwa kule Babeli, mahali ambapo walikuwa katika mateso makubwa sana, mahali ambapo walikuwa wamevunjika moyo, yani hawana tumaini. Sasa walikuwa pale katika hali hiyo, Waisraeli wakiwa katika mateso makubwa. Wale wasomaji wa Biblia mtanikumbuka, mtanikubali. Na wakati wanasema tulikuwa kama tunaota ndoto, wakati tulipokuwa tunasikia taarifa ya kurejeshwa wapi? Sayuni. Anasema ilikuwa kama vile tunaota ndoto. Walikuwa chini, wamegandamizwa, wako mahali pa mateso sana, mahali ambapo wamevunjika, hawana tumaini. Nisikilize, Mungu anamchukua Ezekieli anampitisha karibu ya bonde lililojaa na mifupa mikavu. Anamtaka Ezekieli aone lile tatizo lilivyo na ukubwa. Mara nyingine katika maisha yetu tunapitishwa kwenye matatizo makubwa, matatizo mazito sana, mpaka akili zetu zinakataa. Bwana, nataka unisikilize kwa kifupi mchana wa leo. Kuliona tatizo hiyo sio shida. Mungu anataka ulione lile tatizo mpaka uone lile tatizo limekuzidi ukubwa. Ukiliangalia namna hii unaona hili tatizo kwa kweli sina majawabu. Unaweza ukaona labda wewe umekataliwa, unaweza ukaona wewe huna namna yoyote. Inawezekana umesoma hata vyeti vyako vinakataliwa kila mahali. Inawezekana unaishi hapa mjini Tanga hujapata kazi. Yaani umefika mahali umekata tamaa kabisa. Ndicho Mungu alichokuwa anataka kumuonyesha Ezekieli, kumfikisha mahali ambapo ni chini kabisa, mahali ambapo umekata tamaa. Naye kufundisha hivi, niliwahi kufikia katika viwango vya namna hiyo. Nafika kiwango ambacho unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unaangalia nyuma, unaangalia mbele, ni giza tupu, hakuna matumaini. Sasa Israeli walikuwa Babeli kwenye utumwa, wako chini kabisa, na Mungu anamchukua Ezekieli anampeleka mahali, anamwonyesha bonde ambalo limejaa mifupa. Swali lake la kwanza anamwambia, je, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli kwa sababu alikuwa na lile jambo tuliangalia namba moja, kujua uwezo na ukuu wa Mungu. Kujua uwezo na ukuu wa Mungu haikumsumbua Ezekieli. Haikumsumbua Ezekieli. Ezekieli akapata neema. Nataka nikwambie mchana wa leo, jambo lako litatendeka leo leo, muda huu huu, katika jina la Yesu Kristo. Lakini litatendekaje jambo lako? Ni vile ambavyo utampa Mungu nafasi kwamba huyu Mungu ni mkubwa zaidi ya tatizo lililonalo. Yaani hilo tatizo liangalie, lipe nafasi, liangalie kwa undani, lakini uangalie uwezo wa Mungu, vile Mungu alivyo mkuu, vile mamlaka yake ilivyo kuu, vile ambavyo Mungu hawezi kushindwa na lolote, vile ambavyo Mungu yeye peke yake anadumu na kuaminiwa, vile ambavyo Mungu ameweza kutenda mambo ya ajabu katikati ya watu, ndivyo ambavyo unatakiwa utazame hivyo. Sasa Ezekieli alipokutanishwa, alipotazama akasema, akaulizwa, je, mifupa hii inaweza kuishi? Jibu lake lilikuwa likijua kwamba Mungu ana uwezo. Akasema, wewe Bwana wajua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ezekieli hakuogopa kwamba haya mambo yatakuwaje, lakini alijua kabisa kwamba uwezo wa Mungu sio uwezo wa kawaida. Kwa hiyo Mungu Anakutaka mchana wa leo tunapoendelea katika somo letu la tatu la mifupa mikavu inapopata uhai, inaposogeleana. Hatua ya kwanza ujue leo ni siku uhai mpya utaingia katika kitu ambacho kimekauka. Haleluya. Wale ambao tulianza somo hili siku ya kwanza, tuliangalia pia mifupa ya mwili wa mwanadamu. Tukajifunza hapa, nikawaambia mwanadamu anapozaliwa anakuwa na mifupa 270. Lakini kadri anapokuwa kuna mifupa mingine inaungana yenyewe kwa yenyewe ndani kwa ndani. Alafu baadaye anakuwa mtu mzima kama wewe na mimi, ukiwa umebakia na mifupa 206 ndani ya mwili wako mzima, unabakia na mifupa kama hiyo. Na Mungu anamuonyesha Ezekiel bonde ambalo limejaa mifupa na mifupa yenyewe imetawanyika. Alikuwa anamuonyesha ile taabu waliokuwa wanapitia na ile shida waliokuwa wanapitia. Nisikilize mchana wa leo. Inawezekana unapita kwenye taabu ngumu, unasema mchungaji, wewe unahubiri tu, mimi nakusikia. Unapita kwenye taabu, kwenye shida, mahali pa kukata tamaa. Nataka nikuambie hivi, una neema kuwepo katika nyumba ya Bwana. Aya, anasema una neema kuwepo katika nyumba ya Bwana. Yaani kwa Mungu ukishajua uwezo wake, hakuna tabu, hakuna shida, hakuna tatizo ambalo halitawezekana. Tatizo linalokupata ni wewe kutokuwa na ufahamu, ni mimi kutokuwa na ufahamu. Unafikiri kwamba hili labda Mungu haliwezi, hili labda Mungu anaweza. Mungu hana limiti, Mungu hana mipaka. Huyu Mungu ninayewahubiria mchana wa leo hana mipaka, hana kizuizi. Shida ulionayo wewe, tatizo ulilonalo wewe ni tatizo dogo sana kwa Mungu huyu. Yeye anaweza kutenda mambo yasiyo ya kawaida utakapokuwa tu umetambua uwezo na ukuu wake. Ngoja kabla tujaendelea mbele nikuonyeshe mfano kwenye Biblia. Nikuonyeshe mfano wa mtu aliyekata tamaa, acha hawa taifa la Israeli, lakini hebu tuangalie mtu mmoja mmoja aliyekata tamaa na akajifika mahali akaona kabisa Mungu hawezi, kwa sababu masuala ya kuuishwa, masuala ya kufanya mifupa yako iwe hai itategemeana haya mambo matatu tutakayojifunza leo. Jambo la kwanza, kujua uwezo wa Mungu. Jambo la pili ni utii. Katika kutii maana yake unatii kile ambacho Mungu anakisema. Jambo la tatu ni wewe sasa kutabiria, kuitamkia ile hali ambayo unaiona ni mbaya, ili Mungu airejeshe, ailetee uzima ile hali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna familia moja ya kifalme imeandikwa kwenye Biblia. Mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli alikuwa anaitwa Sauli. Huyu mfalme alipotawala alipata mali nyingi sana na akawa mfalme wa taifa la Israeli, taifa lake Mungu. Na huyu mfalme alikuwa na watoto wengi. Katikati ya watoto waliokuwa nao, mmoja alikuwa anaitwa Jonathan, kijana mzuri, kijana mwenye akili na kijana mwenye ufahamu. Na huyu Jonathan alioa akapata watoto. Na wakati wanaendelea na maisha yao, mfalme Sauli wakati ametimiza miaka 40 ya utawala wake, akawa anatakiwa aondoke ili Mungu ainue mfalme mwingine anaitwa Daudi. Kipindi hicho kukawa na vita, vita ikawa kali sana. Vita ilipokuwa kali, huyu Sauli akiwa na watoto wake, miongoni mwa watoto wake ni Jonathan. Na huyu Jonathan alikuwa na mke wake, na mke wake alikuwa amejifungua mtoto wakati huo, mtoto kama wa miaka 5, mtoto mdogo tu wa miaka 5, wakati sasa vita imekuwa kali. Jonathan alipokwenda vitani na baba yake Sauli mfalme kupigana na Waamaleki, kupigana na Wafilisti, Jonathan na Sauli wote wakafa vitani. Walipokufa vitani, kumbuka alikuwa Jonathan mtoto wa mfalme, mfalme Sauli. Hivi ninapozungumza mtoto wa mfalme mnanielewa eh? Tunaelewana jamani? Unaona hicho kiwango cha mtoto wa mfalme jamani? Si unaona hicho kiwango? Unaona maisha yao jinsi wanavyoishi? Unaona ukubwa wa utajiri na mamlaka na nguvu na uwezo, si unauona huo? Lakini wakawa wamefia vitani. Na wale Wafilisti wakawa wanafanya vita, wanafanya vita. Huyu Jonathan, yule mke wake aliyemwacha nyumbani, alikuwa na msichana wa kazi, Yaya. Huyu msichana wa kazi alikuwa amemshika huyu kijana wa Jonathan mwenye miaka 5. Alipogeuka namna hii akaona maadui wanakuja. Alipoona maadui wanakuja, huyu msichana wa kazi Akasema hapana, mimi nitakimbia na huyu mtoto ninayemlea, potele mbali itakavyokuwa na iwe. Maadui wanakuja, huyu msichana akawa anakimbia. Wakati msichana huyu anakimbia, Biblia inasema huyu msichana akaanguka, akamwangusha yule mtoto. Alipomwangusha yule mtoto, yule mtoto akavunjika miguu yote miwili, akawa kiwete, akawa kilema. Nanisikia? Wakati mtoto ni kilema, kumbuka baba yake alikuwa mfalme amekufa. Baba yake alikuwa mtoto wa mfalme amekufa. Na kumbuka na babu yake sasa alikuwa ni mfalme, wote wamekufa. Maisha yakawa mabaya sana. Kwa hiyo huyu kijana pamoja na yule yaya wakaenda kwenye mji unaitwa Lodebare, wakaenda kukaa huo mji wa Lodebare. Mji wa Lodebare, ukisoma historia ya Biblia, ni mji ambao ulikuwa, yani ni mji wa chini kabisa, mji ambao ulikuwa ni dhaifu, mji ambao mtu akikaa huko ni kama ameshushwa sana, yuko mahali pa unyonge sana. Na nikumbuka huyu kijana sasa wa Jonathan wa miaka 5 tayari ni mlemavu wa miguu, anakuwa pale kwenye mji ule ambao umechoka na yeye amechoka. Kijana huyu amekata tamaa kabisa. Kwa mujibu wa Biblia yangu hii na wewe ulionayo, wakati ule kulikuwa kuna sheria pia ya Mungu, na sheria hiyo ilikuwa namna hii: mtu yoyote aliye mlemavu alikuwa haruhusiwi kuingia kwenye makusanyiko kama haya, alikuwa haruhusiwi hata kwenda mahali pana watu. Unaona? Sijui tunaelewana ninachokizungumza. Lakini tumshukuru Mungu leo, hata nikiwa mlemavu, Yesu Kristo alifungua huo mlango. Nasema Yesu Kristo alifungua huo mlango. Lakini zamani haikuwa hivyo. Sasa kumbuka, huyu ni mtoto tena ni mlemavu, kwa hiyo wanaishi kule chini kabisa, mahali ambapo ni tabu, wanakaa pale. Miaka ikawa inaenda, kijana amepoteza matumaini, kijana amekata tamaa, haoni kama kuna chochote kitakachotokea tena. Unajua kuna wakati unapitia mambo mpaka unakata tamaa. Kuna akili za kidunia unazitumia, maarifa ulionayo unatumia. Inawezekana ni kutafuta kazi, ukazunguka ukafanya kila njia, milango ikafunga. Inawezekana kuhitaji jambo fulani, Mungu akuinue kiroho. Unaona kila unavyotaka kuinuka unakandamizwa chini. Inawezekana hitaji lako katika afya yako imekuwa mgogoro. Unaona matabibu, madaktari na watu wa pharmacy wamekuwa kama ndio majirani yako. Umehangaika kwa muda mrefu, unafika mahali unakata tamaa, unapoteza matumaini. Lakini mchana wa leo nina habari njema, yuko Mungu mwenye uwezo. Nasema yuko Mungu mwenye uwezo. Nasema yuko Mungu mwenye uwezo. Hata katika hali unayopitia, ukibadilisha ufahamu wako ukaelewa yuko Mungu mwenye uwezo, Mungu yuko tayari kukusaidia. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, tusome Samueli wa pili, samahani, Samueli wa pili, Samueli wa pili mlango wa 4. Samueli wa pili mlango wa 4. Nimefupisha hiyo histori kidogo ili nimeisema kwa kuielezea ili tusichukue muda mrefu kwa hapo, ili ujue kile kitu tunataka kukizungumzia. Samueli, kitabu cha Samueli sura ya mlango wa 4, mlango wa 4, mstari, tuanze mstari wa kwanza ili tuelewe vizuri, lakini hasa ni mstari wa 4 na wa 5 ndio ulikuwa mzuri zaidi. Hata Ishbosheth mwana wa Sauli aliposikia ya kuwa Abneri amekufa huko Hebron, mikono yake ilikuwa dhaifu na Waisraeli wote wakataabika. Na huyo mwana wa Sauli alikuwa na watu wawili maakida wa vikosi. Jina lake mmoja alikuwa akiitwa Baana na jina la pili alikuwa anaitwa Rekabu, wana wa Rimo Mbeerothosi, wana wa Benjamin. Kwa maana Beerothi umehesabiwa kuwa wa Benjamin. Na hao wa Beerothi walikimbia kwenda Githaimu, ndipo walipokaa hali ya ugeni hata hivi leo. Naye Jonathani mwana wa Sauli, sikiliza mstari wa 4, alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Jonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokuwa akikimbia, Kwa haraka huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi. Unaona eh? Unaona sasa huyo mtoto jinsi alivyopata ulemavu. Hebu jaribu kufikiri, unapata ulemavu wa miguu yote, halafu wazazi wako waliokuwa viongozi wa nchi nao wamefanya nini? Wamekufa. Kwa hiyo tumaini lote linafanya nini? Linapotea. Halo, unaiona hiyo picha eh? Yaani ulikuwa unakaa kwenye roya, ulikuwa unakaa mahali ambapo mambo yako yako vizuri sana. Eh? Wengine sisi tulizaliwa hata hakukuwa na yaya wa kutulea. Una bahati wewe ambaye unalelewa na yaya. Unaona? Hatukuwa na yaya, lakini huyu alikuwa na yaya. Lakini wakati huo baba yake na babu yake wakafa vitani. Kwa hiyo wakatekwa. Sasa huyu yaya alipokimbia huyu mtoto akavunjika miguu, akaanguka akavunjika miguu. Katika miaka 5 hakufahamu, lakini baadaye alipokuja kuwa mtu mzima akatambua kwamba sisi tulikuwa kwenye ukoo fulani, mkoo mzuri, maisha mazuri, lakini sasa niko hapa. Wakati wa habari za Sauli zimeshapotea. Kwa hiyo kijana huyu amekuwa kijana mtu mzima, amejikatia tamaa, amejisahau kabisa. Habari njema mchana wa leo ni hizi: usikate tamaa katika maisha. Aya, anasema usikate tamaa katika maisha. Maisha hayataki kukata tamaa. Inawezekana wewe mwenyewe umekata tamaa, na inawezekana kuna watu wamekukatisha tamaa, na hata wengine wanatamka juu yako kwamba wewe hutafanikiwa, wewe hutafika popote. Nataka nikwambie wewe umeshafika mahali ambapo Mungu amepakusudia. Unatakiwa usikate tamaa. Umwamini Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu atendaye mambo ya ajabu. Iko mpaka leo, hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ile alivyowafanyia wengine, ana uwezo kabisa mchana wa leo kufanya mambo ya ajabu katika maisha yako. Huyu Mungu hajabadilika. Usikate tamaa. Kwa hiyo huyu kijana akakata tamaa, nisikilize, mpaka Daudi, mfalme Daudi akachukua madaraka, akawa ndio mfalme wa taifa la Israeli. Kijana yuko kwenye mji unaoitwa Lodebare, mahali pa chini paliposhuka, kama Waisraeli walivyokuwa utumwani, walivyokuwa Babeli, mahali pa mateso, mahali ambapo walikata tamaa. Walipokuwa wanaambiwa habari za Mungu hazikuwa zinaingia kwenye akili zao. Unajua, ukiwa unapitia kwenye shida, hata kama mtu anakuhubiria habari za Mungu mwenye nguvu, ni kama haziingii kwenye akili. Ni kama unasema, ndugu, huyo Mungu mbona amechelewa sana? Huyo Mungu ni mbona hajaniona? Huyo Mungu mbona ametulia kimya kwa muda mrefu? Hapana, Mungu bado yupo. Ndio maana mchana wa leo uko hapa, anataka akutane na hitaji lako. Anataka akutane na yale ambayo wewe unapitia. Hajabadilika mpendwa. Anataka tu usipoteze matumaini. Twende sura ya 9 tunapoangalia mfano huu, tunapoangalia kisa hiki. Twende sura ya 9 ya kitabu hiki. Tunaangalia mtu aliyekata tamaa na vile ambavyo Mungu anavyokuja kwa namna isiyo ya kawaida. Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebare. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebare. Basi Mefibosheti mwana wa Jonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, naye akaitikia, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula mezani pangu daima.
Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukaniangalia mbwa mfu kama mimi? Unaweza ukaona mtu anavyokata tamaa. Hebu jaribu kufikiria. Yaani unajua unaweza ukakata tamaa. Hata ningehubiri kwa kuruka juu kwa namna fulani haiwezi kuingia kwako. John, huyu kijana huyu mlemavu hajui kabisa kwamba kuna Mungu ambaye anamuwazia mema. Halo, hebu mgeukie jirani yako mwambie Mungu anakuwazia mema ndugu yangu. Yaani unawezekana watu wote wanakuwazia mabaya. Hata saa nyingine watu wa ukoo wako wanakuwazia mabaya. Hata kwa wafanyakazi wenzako wanakuwazia mabaya. Lakini yuko Mungu ambaye anawaza mema kwa ajili yako. Maandiko yanasemaje? Anasema huyu kijana akiwa Lodebare amekata tamaa. Hana anachokijua tena. Amefika mahali amekata tamaa. Yuko chini. Kwanza ni mlemavu. Anafikiri nani atakayeniona mimi mlemavu? Nani atakayeniona? Sheria yenyewe ilikuwa inasema mlemavu haingii kwenye mkutano wa Bwana. Sheria ya Torati wakati ule. Kwa hiyo alikuwa anajua mimi sina nafasi yoyote. Inawezekana uko hapa unasema mimi sina nafasi yoyote. Nataka nikutangazie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, unayo nafasi mchana wa leo. Nasema unayo nafasi mchana wa leo. Huyu kijana hakuelewa. Kumbe Daudi alikuwa amepatana na Jonathani huko nyuma. Wakati Daudi alipompiga Goliati, alipokuwa anarudi, huyu kijana Jonathan ambaye hakuwa na wivu, kijana Jonathan akijua taratibu za kimbingu, akamwambia Daudi, ndugu yangu wewe sio mtu wa kawaida, naomba tuapiane. Wakaapiana. Jonathan akatoa mkanda wake akampa Daudi. Jonathan akatoa joho lake akampa Daudi. Jonathan akachukua mkuki wake akampa Daudi. Jonathan akachukua upinde akampa nani? Akampa Daudi. Vifaa ambavyo vinastahili awe navyo mtoto wa mfalme, lakini akaona mimi sio haki yangu, pamoja na kwamba mimi mtoto wa mfalme, huyu jamaa anastahili kupewa hivi vifaa. Akaapiana naye akamwambia mimi na wewe tuko pamoja. Na Daudi akamwambia basi wewe ni ndugu yangu. Sasa wakati amekufa, miaka imeenda, Daudi anakumbuka, anasema hapana bwana, pamoja na kwamba Jonathan amekufa, pamoja na kwamba baba yake Sauli mfalme amekufa, mimi niko kwenye kiti cha enzi cha Israeli, nina kila kitu. Kwenye hiyo nyumba ya Sauli, kama kuna mtu amesalia, mimi niko tayari kumfanyia mema. Haleluya! Huyu ni Daudi, anawaza mema, sembuse Mungu. Anasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, sio mabaya, ni mawazo mema, niwape matumaini siku zenu za mwisho. Anapozungumza siku za mwisho, sio mwisho wa kuja kwa Kristo. Siku za mwisho zile ambazo unafika mahali kama umegota, ndipo Mungu anataka kuanzia pale. Mahali ambapo umechoka, umekata tamaa, Mungu anataka kuanzia pale. Huyu Mungu aishie na kutawala. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sijawahi sana historia yangu ya kuokoka, lakini mwaka ule 78 baada ya vita vya Idi Amini 79, nilikuwa nimekata tamaa ya kuishi. Nikaondoka Mombo, nikaamua kuamua chochote kitakachotokea mbele zangu na kitokee. Kwa hiyo niliondoka, sikumwaga mtu yoyote. Taarifa zikasemekana nimepotea na labda nimepatwa na jambo baya, kwa sababu wale tulikuwa tunaishi nao vijana wenzangu kwenye kile chumba sikuwaaga. Kwa hiyo walitafuta, walitafuta, hawakunipata mahali popote. Kumbuka wakati ule ni simu za kukoroga, sio hizi simu za leo ambazo ungeweza kutafutwa kwa simu. Kwa hiyo wakashindwa kunipata zaidi ya miezi 4. Na unajua nilitoka wapi? Nilitoka Mombo nikaenda Mbeya. Naona nikaenda Mbeya. Nimepakia basi. Nimefika Mbeya, nimeshuka pale Mbeya stendi pale, ninaangalia kushoto na kulia, sina ninayemjua. Unafahamu watu wanakujaga mjini, wanatoka vijijini, wakifika hapa wanaamua kuuza tu maisha yao. Wawe vijana wa kiume au wa kike, chochote atakachokutana nacho anaamua, kwa sababu amekata tamaa wapi? Kuishi kijijini. Ndio mambo yanatokeaga ya namna hiyo. Ni mtu amefika mahali amegota. Kwa hiyo nikaamua, nikafika Mbeya, nazunguka namna hii, yani sijui ninaanzia wapi, lakini nataka nikwambie Mungu alivyo wa ajabu.
Wakati nahangaika hangaika kulia na kushoto, naangalia namna hii, nikatokewa na mtu mmoja, ndugu mmoja ambaye tulishaishi naye huko Mombo kipindi hicho. Alikuwa anasoma sekondari pale Mbeya. Akaniona akaniambia, "Ah, Maguzo vipi?" Nikamwambia salama bwana. "Wewe vipi? Haya, unaenda wapi?" Nikamwambia nimekuja hapa mjini. Na mimi nikasikia kama moyo unaanza kuchangamka. Nikamwambia vipi, mambo yanakwendaje hapa? Akaniambia, "Mimi niko, si unajua niko chuo, niko sekondari." Nikamwambia ndio. Akaniambia unakwenda wapi? Nikamwambia mimi ndio nimefika hapa. Akaniambia, kuna yule ndugu mmoja mlikuwa anakuja Mombo yule bwana mmoja mrefu mrefu hivi yuko hapa tena, jana tu tulikuwa naye amenipa mtaa anaoishi. Nikaanza kusikia kama kuna msisimko fulani hivi. Unajua Mungu anapotaka kukuleta kwenye baraka fulani huwa anatengeneza njia. Mwambie mwenzako hauko hapa kwa bahati mbaya. Yaani kuna connection za Mungu anatengeneza. Nilikuwa nawafundisha wachungaji, nikawaambia vile Mungu anavyofanya connection, anavyounganisha mambo. Yaani wewe huwezi kujua. Sasa sio somo ambalo ningezungumza hapa, lakini nikupe tu vidokezo vichache ili ujue kuwapo kwako hapa kuna jambo lako Mungu anataka kufanya. Wakati Yusufu anaenda kutafuta ndugu zake wale wakiwa machungani, amefika kule, anaangalia kule Dothan, haoni mtu yoyote. Anazunguka huku, Biblia inasema mtu fulani akatokea, na Biblia haimtaji yule mtu anaitwa nani jina lake. Akamuuliza Yusufu, unafanyaje huku? Akasema natafuta ndugu zangu. Akaambiwa na yule bwana, zunguka, wako hapo Dothan utawaona. Yusufu akaenda, huyu mtu hawakuonana naye tena. Yaani Mungu anapotaka kukuleta kwenye jambo lako, akutoe kwenye tatizo lako, huwa anafanya maunganisho yake. Na ninamwamini Roho Mtakatifu mchana wa leo, kuna maunganisho ya Roho wa Bwana, kuna maunganisho ya Yesu Kristo, kuna maunganisho ya nguvu ya uponyaji, kuna maunganisho ya maajabu yako mchana wa leo. Biblia inasema Yusufu akaenda akawaona wale ndugu zake, kwa sababu kulikuwa kuna maunganisho. Wakati Daudi amerudi, amefika, wamekuja Gilgali kwenye mji wao, wakakuta mji umepigwa, mji umechomwa moto, wake za Daudi na wake wa askari zake wote wamefanya nini? Wametekwa nyara. Biblia inasema Daudi na watu wote wakakata tamaa. Imagine unafika nyumbani ukute nyumba yako imechomwa. So far sio nyumba kuchoma, mke wako amechukuliwa. Kwanza kwa sisi wanaume jamani, ingekuwa ni ngumu sana. Si ni kweli jamani? Afadhali wewe mwanamke ukisikia mume wako amechukuliwa na maaskari, nadhani kidogo unaweza ukawa unajua si wamemchukua watamtesa labda au kumuua. Lakini mwanaume ukisikia mke wako na maaskari wamekuja kumchukua, nadhani una mawazo mengi sana, Mungu wangu, sijui na ndoa itafungwa huko. Yaani vichwa vinaharibika. Si ni kweli jamani? Sasa hebu fikiri, unafika wanaume wote mnakuta wanawake wote wamechukuliwa, watoto na mifugo, mnashuka chini kabisa. Maandiko yanasema wakawa wanalia, wakawa wanalia, wakawa wanalia mpaka machozi yakaisha. Ni kukata tamaa kusiko kwa kawaida. Inawezekana mama unayenisikia, baba unayenisikia, kaka unayenisikia, umelia machozi mpaka umekata tamaa. Yuko anayekuwazia mema mchana wa leo. Nasema yuko anayekuwazia mema mchana wa leo. Hauko peke yako, yuko mmoja anakuwazia mema. Amejua hayo mateso yako. Na mimi nakuahidi katika jina la Yesu Kristo, 40 hii mateso yako yameisha. Nasema mateso yako yameisha. Baada ya mahubiri haya na siku ya leo, ukurasa mpya unaanza kwako. Biblia inasema pale wakati wanalia, watu wote wakaokota mawe wakamgeukia nani? Daudi. Wakamwambia, wewe ndio umesababisha wake zetu wachukuliwe na watoto wetu. Wakaokota mawe ili wampige nani? Wampige Daudi. Daudi akafanya jambo linalofundisha, hakukata tamaa. Akaona hapa nitapoteza mwelekeo, kulia peke yake haitoshi. Akaenda akamkuta mtu wa hekaluni, akamwambia nipe naivera. Akachukua naivera, Daudi akaiweka naivera, akamuuliza Bwana, je, niwapandie watu hawa nitawapata? Bwana akamwambia bila shaka utawapata. Daudi akaanza upya, wakaondoka na watu wale 600. Waliposafiri wakaenda. Unajua mambo ya Mungu yanachukua pia hatua saa nyingine. Kuna mengine yanafanyika ghafla, hapo hapo mambo yanatendeka. Ilikuwa ni Jumanne, simama ndugu yangu. Ilikuwa Jumanne niliwasimamisha hapa wafanyakazi wote ambao mnakumbuka. Nikasema ninawaombea Jumanne ya wiki la jana. Roho Mtakatifu ananiambia kuna jambo Mungu anaenda kufanya katikati yenu.
Huyu ndugu alipotoka akapigiwa simu na mke wake, nimeshapata barua ya kuhamishwa siku ile ile. Kuna mambo yanafanyika moja kwa moja wakati ule ule, lakini kuna mambo mengine yanachukua hatua. Kwa nini? Kwa hatua. Hata hapa unavyoniona mimi kuna hatua nimepita. Nasema kuna hatua nimepita. Lakini Mungu sio Methodisti. Yaani Mungu hana utaratibu mmoja. Kama mimi nimepita hatua ndefu, wewe unaweza ukapita hatua fupi. Kama mimi nilisoma shule kilomita maili 16, maili 12 kutoka kijijini kuifuata shule kwa miguu, haiko hivyo leo. Leo kuna basi la njano linamchukua mtoto kutoka nyumbani na kumpeleka kule. Yaani kuna changes inaweza ikafanyika. Inawezekana nikaomba hapa muujiza wako ukatendeka leo leo. Wewe usiye na kazi, kazi yako leo ikapatikana na kesho ukaajiliwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye mateso, wewe mwenye magonjwa, nitaomba mchana wa leo magonjwa yako yote yataondolewa. Hata kama ni ya ukoo, yametabiriwa katika ukoo wako, nitaomba leo katika jina la Yesu, na hayo magonjwa huyu Mungu uwezo alionayo atayaponya na kuyaondoa. Biblia inasema walipokwenda wale 200 wakafeli, wakachoka, wakabaki njiani. Daudi akabaki na watu 400. Walipokuwa wamekwenda kufika mbele, wakakutana na jamaa mmoja imeandikwa Misri. Walipomkamata wale askari wengine wakasema tumuue. Daudi akasema hapana, tusimuue huyu bwana, tumpe chakula. Wakampa chakula, jamaa akala msosi akashiba. Wakamuuliza, una taarifa zozote za Waamaleki? Akamwambia, mimi mwenyewe nimetoka kwenye jeshi hilo, wameniacha kwa sababu nimechoka. Unafikiri wako mbali? Wako kwenye kieneo fulani hapo sasa hivi wanafurahia zile nyara mlizokula. Kuna connection. Huyo uliyekaa naye anaweza kuwa connection yako. Nasema huyo uliyekaa naye muangalie vizuri, haujakaa naye kwa bahati mbaya. Huyo anaweza akawa connection yako. Huotokea huyo, mambo makubwa na ya ajabu yakatokea. Niliwapa ushuhuda nilipokuwa nimekwenda Kenya mara kadhaa, lakini wakati fulani nilipokuwa nimekwenda, tumefika kwenye mkutano. Ule mkutano ulikuwa umejaa watu mbalimbali kutoka nchi tofauti, na sisi tulikuwa tumetoka Tanzania, tulikuwa watatu, mimi na Askofu Mshomi alafu na Askofu Sosi, tulikuwa tumewakilisha Tanzania, wengine kutoka Uganda na wengine kwa Kenya, wengine kutoka Zambia. Watu wamejaa pale mataifa mbalimbali, wahubiri walikuwa wametoka Marekani. Tumekaa tu pale kwenye ule mkutano tunaendelea. Baadaye yule aliyekuwa anaongoza ule mkutano akasimama akasema, ndugu wewe unatoka wapi? Where you come from? Nikamwambia Tanzania. So please stand up. Nikasimama. Akaniambia omba kwa ajili ya huu mkutano. Na nilikuwa sijajitayarisha chochote. Hiyo sala ilitoka katika kichwa. Nikaomba. Nilipomaliza kuomba tu yule ambaye ndio muhusika mkuu wa huo mkutano, aliyeufadhili huo mkutano, mimi sijui. Wamemaliza, nikasikia naitwa kwenye ofisi ya pale tulipofika. Kufika nakutana na yule bwana, anasema wewe uliomba pale? Nikamwambia ndio. Akasema ulipoomba tu katoto kachanga kaliluka ndani yangu. Unatoka wapi? Nikamwambia natoka Tanzania. Kutoka Tanzania eh. Okay, tunataka mko wangapi? Nikamwambia tuko watatu. Sasa naomba mje na wenzako tufanye mazungumzo. Kwa kuomba tu. Mwangalie jirani yako, kuna connection. Anawezekana huyu akawa mbali sana, kuna jirani anaitwa Yesu, kuna connection. Aya, anasema kuna connection. Yaani Yesu huyo aliye naye hapa anaweza akakutengenezea connection ya ajabu sana. Unajua tulipoitwa nikaulizwa na yule mzungu anaitwa Stan. Akaniambia, unafikiri tufanye nini kwa Tanzania? Sisi tuko hapa Kenya. Unafikiri kitu gani kinafaa kwa Tanzania tukifanya? Yaani ilitoka tu kutoka sijui from nowhere. Unakumbuka Petro aliambiwa damu na nyama havikufunulia hiyo. Nikamwambia tunataka tuwe tuna shule ya watoto yatima ambao wamefiwa na baba zao, wamefiwa na mama zao, yani hawana mtu wa kumsaidia kama inawezekana hiyo. Nilipomaliza akaambia hiyo inajengwa kuanzia chini mpaka juu. Ile shule iko Ishinde. Na hapa kuna Wakristo ambao watoto wao wengine, watu wale yatima wao wamepita hapo. Sasa hivi wako form 6. Tumeshatoa mara ya 6 sasa. 2019 tulimwomba Rais Magufuli aje afungue hiyo shule kabla hajafariki.
Jaribu kuhesabu hiyo 2019 mpaka leo ni miaka mingapi? Ha? Miaka ndio tulifungua hiyo shule. Unaona? Tulipomuomba Magufuli, Magufuli akakubali. Shule iko kijijini kabisa, akakubali. Baadaye siku ya kuja akakosa, akamtuma makamu wa rais. Wakati huo ndio rais wetu tuliye naye sasa hivi. Akaja tukampokea pale Ishinde, akafungua ile shule. Kati ya wale wakurugenzi watatu, mimi ni mkurugenzi katika ile shule. Inafanya vizuri. Ninyi ni mashahidi. Point yangu sio shule, point yangu connection. Mwambie jirani yako muunganiko. Mwambie usiunganike na mchungaji, unganika na Kristo. Mwambie usiunganike na nabii na mtume, unganika na Kristo. Mwambie usiunganike na madhabahu, unganika na Kristo. Yaani Yesu ukifanya muunganiko naye anafanya mambo yasiyo ya nini? Ya kawaida. Sasa yule jamaa Misri akawaonyesha, hiyo ilikuwa ni somo nilikuwa nawafundisha watumishi wa Bwana kwamba unapokuwa mahali ujue antena yako iwe inafanya kazi, kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya. Na kwa hapa ulipo mchana wa leo kuna jambo Mungu anataka kufanya juu yako. Kwa hiyo sasa huyu kijana Mefibosheti alikata tamaa. Taarifa zikaja. Mfalme anauliza, kuna mtu yoyote wa familia ya Sauli nimfanyie mema? Yuko mtu yoyote? Jamaa mmoja anaitwa Siba akasema ndio, kuna kijana mmoja mlemavu. Unajua kwa nini anasema mlemavu? Kwa nini asiseme kuna kijana wa Jonathan anaitwa Mefibosheti? Anasema kuna kijana mmoja mlemavu, maana yake hana nafasi ya kufika kwa nani? Kwa mfalme. Nasikia moyoni mwangu Roho Mtakatifu anasema na mimi, inawezekana umejiona huna nafasi ya kufika kwa mfalme. Inawezekana mfalme wa dunia huna nafasi, lakini mfalme wa wafalme Yesu Kristo una nafasi kwenda kwake, na yeye yuko tayari kukutosheleza. Huyu kijana akasema anaye mmoja ni mlemavu anaitwa Mefibosheti. Mfalme akasema huyu akaitwe. Nisikilize, mtu aliyekata tamaa, aliyefika mahali pagumu, huwa anaweza akapoteza hata kufikiri. Maandiko yanasema Mefibosheti analetewa taarifa, anaambiwa sasa Mefibosheti unatakiwa uende kwa nani? Kwa mfalme. Imagine kutoka mahali pa chini kabisa straight mpaka ikulu. Hiyo sio kitu cha kawaida. Jamani, hicho sio kitu cha kawaida. Kijana huyu anasemaje? Mimi ni nani hata mfalme aniambie? Mimi ni mbwa mfu. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni nini jamani? Ni mbaya sana. Hivi mimi nilivyo mweupe namna hii, alafu nikajiangalia kwenye kioo nikasema, yani Mulenga ulivyo mweupe namna hii unatisha kweli. Sisi nyinyi mkiniona si ndio mtaona natisha sana. Lakini mimi nikiwa kwenye kioo na mrembo wangu nikijitizama na hivi naambia mama nakupita, yani napendeza kweli. Si unaona? Lazima wewe mwenyewe ufanye nini? Ujikubali. Au mnanionaje jamani? Mnanionaje? Ukijidharau wewe mwenyewe ukajishusha, utakosa nafasi kwa Mungu. Unanisikia? Lazima wewe mwenyewe pia akili zako ziwe tayari, zina uwezo wa kujikubali kwamba na mimi ni mmoja niliyeumbwa na Mungu, nina thamani machoni pa nani? Machoni pa Bwana. Hata kama leo sina kitu, lakini siku zinahesabika. Nigusie jirani yako, mwambie siku zinahesabika. Mwambie wewe niangalie vizuri tu utanisahau. Siku zinahesabika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nakwambia kweli kutoka kwenye mtima wangu, nayo kwambia haya maneno ni ya kweli. Haleluya. Unaposema mimi ni mbwa mfu, unajua mbwa mfu? Mnafahamu mbwa mfu? Yaani huyu alijifananisha na mbwa mfu. Yaani mnafahamu kama gari limepita ikagonga mbwa, eh? Alafu mbwa akafa akakaa siku tatu, yule ndio anaitwa mbwa mfu. Yaani maiti ya mbwa ya siku ngapi? Ya siku tatu. Kwa nini unajifananisha hivyo bwana? Kwa nini unajiona wewe hufai machoni pa watu bwana? Wewe unafaa. Nasema wewe unafaa. Anza kujitabiria, sema mimi ninafaa.
Sema mimi ninafaa. Yeah. Kuna watu wanaoshusha wenzao, lakini kuna watu wao wenyewe wanajishusha. Wanajishusha kabisa wao wenyewe. Lakini pia kuna watu wanashusha wenzao. Unataka kutokeza mahali fulani, wanazuia, wanaweka block, sasa huyo achana naye huyo. Huyo hatufai. Alafu kuna wengine wanajishusha wenyewe, wanajikataa. Wanajiona basi mimi sifai. Wewe unafaa, nakwambia. Nakwambia katika jina la Yesu wewe unafaa. Nakwambia unafaa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anamwambia mfalme, mimi ni nani? Ni mbwa mfu. Yani amekata tamaa kabisa. Mimi ni yule mbwa aliyekufa siku ngapi? Siku tatu. Hilo jambo alikumfundisha mfalme. Ni kweli anaweza akajiona kwa sababu ni mlemavu, hastahili, kwa sababu amepoteza maisha yake, kwa sababu hana wazazi. Ni kweli hatuna wazazi, lakini yuko Mungu. Nasema yuko Mungu. Nasema wapendwa, yuko Mungu. Akachukuliwa kijana Mefibosheti. Mfalme anamwambia yale mambo yote na mali zote zilizokuwa za Sauli baba yako. Unajua kwenye Biblia haina cha babu. Sauli baba yako ni mtoto wa Jonathani, anasema zote zitarudishwa zote. Huyu jamaa miguu haikunyoka huyu jamaa. Yaani hata kama alikuwa kiwete hakuona ukiwete wake tena. Sijui unanielewa eh? Yaani hakuona tena ukiwete wake tena kama ni mimi. Na alafu kitu cha ajabu sana ukisoma hiyo mistari inashangaza sana. Akaambiwa msosi utakaokula wewe ni mezani kwa mfalme. Nasema ni mezani kwa mfalme. Unakaa unakula na mfalme Daudi. Haleluya. Yuko mfalme anayeona taabu unayopitia. Nasema yuko mfalme anayeona taabu unayopitia. Inawezekana una volunteer mahali fulani, inawezekana una taabu, inawezekana nafasi yako inazuiliwa, inawezekana kuna mtu amechukua nafasi yako kinyume na wewe, inawezekana huduma yako inapingwa kwa namna fulani na shetani, lakini mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana analeta uhai ndani ya mifupa mikavu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine kwenye Biblia aliyekata tamaa na alikuwa na urafiki na Yesu ni Martha na Mariamu. Yesu alikuwa anapita anakwenda kwa Martha, kwa kina Martha. Kabla ya kwenda Yerusalemu alikuwa anapita mji mmoja unaitwa Bethania. Akipita hapo anaingia nyumbani kwa Martha na Mariamu. Na hao wakina dada wawili wanatengeneza chakula, Yesu anakula pale. Alafu anaondoka. Walikuwa na kaka yao anaitwa Lazaro. Wako pale. Siku moja Yesu amefika pale kwa Martha na Mariamu, wamefika wamekaa, wanazungumza. Martha akawa anashughulika na kupika chakula haraka haraka sana ili Yesu apate kile chakula. Biblia inasema Mariamu alikuwa anamsikiliza Yesu. Martha kwa moyo mzuri anamwambia Bwana, mwachie dada yangu tukutengenezee chakula haraka. Sio Yesu alimkanusha huyu dada. Wakati mwingine tumehubiri tukasema huyu dada anahangaika tu na mavyakula tu, eh? Yesu hakuwa amemkanusha. Alichokuwa anataka huyu dada asikie neno la Mungu vizuri. Unanielewa eh? Unanielewa? Unaweza ukafika nyumbani kwa Bwana umekaa hapa, lakini unahangaika na vitu fulani. Mungu anataka uweke mwelekeo wako kwenye neno linavyosema. Neno linazungumzia nini? Ndio maana ya Yesu hakuwa amekataa kile chakula. Akamwambia Martha, wewe unahangaika na mambo mengi, lakini kuna jambo moja tu ambalo huyu ndugu yako amefanya nini? Amelichagua. Maana yake ni kusikia neno la Mungu alafu na kulielewa. Tunaelewana jamani? Hakumwambia usipike chakula. Kuna mhubiri fulani kasikia wewe unahangaika hangaika na mavyakula tu. Yesu hakuhangaika na vyakula, ni kutokuelewa neno. Yesu ndio alilisha watu vyakula jamani, si ndio eh? Alikuwa anataka huyu mama, huyu mwanamke, huyu mtu aconcentrate, aweke mwelekeo wake kwenye neno. Unaweza ukafika mahali ukawa unashughulika na mambo mengine ukaachwa. Kwa hiyo huyu mwanamke wakaleta. Kwa kifupi, baadaye kwa ule urafiki walionao kati ya Yesu, Mariamu na Martha na Lazaro, si huyu Lazaro akagonjeka, akaumwa. Alipokuwa anaumwa, Martha na Mariamu akakumbuka tuna rafiki yetu anaitwa Yesu, na huyu Yesu anafanya mambo ya ajabu sana. Wakatuma ujumbe, Yesu tafadhali njoo, ndugu yetu anaumwa. Yesu akasema sawa, alafu wakwenda. Kuna wakati mwingine Yesu anaweza akachelewa kukutendea muujiza. Usibabaike, usikimbie kimbie. Tulia, kuna kitu anataka kukiseti kikae vizuri. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye haraka. Hata Waswahili wanasema mambo mazuri hayataki nini?
Hataki haraka. Ninyi ambao mmekuja leo, usifanye haraka. Twende hatua kwa hatua. Sisi pia tulikwenda hatua kwa hatua, japo sio Mungu wa Kimethodisti. Mungu ana njia zake nyingi. Ningekupa historia yangu mimi ungeshangaa, kwa wale wanaonifahamu wanajua. Labda hakuna mtu angeweza kunipa uthamani wowote. Lakini Mungu huyu wa ajabu, hatua kwa hatua anakupa thamani moja, anakupa thamani nyingine, anakupa kiwango fulani, unafika kwenye level fulani, hushuki hapo. Halo? Si ndio? Ukishuka labda ujishushe mwenyewe, lakini Mungu anakuacha kwenye hiyo level. Anajua hapa kwenye level hii inatosha, utakuwa unaendelea juu kwa juu kwa hatua nyingine. Kwa hiyo Yesu hakwenda. Martha wakasubiri, wakatuma ujumbe tena na wanafunzi wa Yesu akamwambia, Bwana tunaitwa Bwana. Akamwambia huyo Lazaro, wakati Lazaro ameshakufa sasa. Taarifa zikaja. Yesu hakwenda. Jamani, hakuna mahali pazuri panapopendeza sana kama umepata msiba ukamwona mtu amekuja kwenye mazishi. Si ni kweli jamani? Jamani, si ni kweli? Akija kwenye mazishi unaona huyu jamaa ameniheshimu sana. Sasa Yesu hakwenda kwenye mazishi. Hakwenda kwenye nini? Mpaka Lazaro anafanya nini? Anazikwa. Zikapita siku ngapi? Siku 4. Na historia inasema hivi, Waisraeli kwa tabia na utamaduni wao wanaamini roho ya mtu akifa inakaa hewani kwa siku ngapi? Siku 3. Siku ya 4 inakuwa imefanya nini? Imesha kwenda. Na Yesu akijua hiyo taratibu ya Kiyahudi akasema sasa mimi nisiende siku ya tatu. Nikienda siku ya tatu akasema roho yake si ilikuwa bado ina njalia njaa kwenye mitaa. Ngoja hiyo siku ya 4. Sasa siku ya 4 Yesu anakwenda. Anafika kwenye mji, Martha na Mariamu wakasikia Yesu anafanya nini? Anakuja. Nataka nimalizie hapo, nisikilize vizuri. Yesu anafanya nini? Anakuja. Biblia inasema Mariamu akiwa kwenye msiba. Unajua kwenye msiba watu wamekaa, na Wayahudi walikuwa wanakaa kwenye majamvi jamvi. Wako kwenye msiba wamekaa pale chini. Martha aliposikia Yesu amefanya nini? Amekuja, yuko mwanzoni mwanzoni mwa kijiji, akaona hapa mimi natoka kimya kimya, alafu namfuata nani? Namfuata Yesu. Martha huyu akakimbia, akawaacha watu kwenye msiba. Kufika akamkuta Yesu. Hakumsalimia. Dada huyu akakosa heshima kwa Yesu, akamwambia, na kama ungelikuwepo wewe ndugu yangu asingefanya nini? Asingelikufa. Kwa lugha nyingine, tumekuita umechelewa. Haya basi, hata kwenye mazishi yenyewe ukufanya nini? Hukuja. Wewe vipi? Mbona hatukuelewi? Unakuja tumeshazika. Unajua saa nyingine unaweza kwenda kwa Yesu unalalamika, unamlaumu Yesu, mbona mimi nateseka, wenzangu wako vizuri, mbona wenzangu mambo yao yako vizuri, mbona wenzangu ni kama wanagusa tu, mbona mimi ndoa yangu iko hivi. Hiyo ni mifupa, hiyo ni mifupa, itapata damu, itapata nyama, itapata ngozi na itapata uhai. Yesu akamtazama Martha, akiona Martha alivyokata tamaa. Yesu akamwangalia Martha akamwambia, ndugu yako atafufuka. Sikiliza maneno, sikiliza neno la Mungu. Ndugu yako atafanya nini? Atafufuka. Martha akaona huyu Yesu anafikiri mimi sijui. Mimi nimesoma na mimi najua maandiko, najua atafufuka siku ya nini? Siku ya mwisho. Naomba usipeleke jambo lako, usiairishe jambo lako. Muujiza wako ni leo. Nasema muujiza wako ni leo. Jana nasema muujiza wako ni leo. Usiairishe. Mimi nilipoambiwa tu siku ile umeomba vizuri. Nilipoambiwa tu omba, nikaomba. Baadaye nikaja kwambia ndugu, ulipoomba tu katoto kachanga kakaruka kap, nikanasa, nikajua hapa tayari kuna connection hapa. Kuna muunganiko. Kwa hiyo muujiza wako ni sasa. Hakuna anayejua kesho hapa. Si ni kweli jamani? Leo ndio muujiza wako. Mungu anafanya jambo leo. Usiairishe. Martha anamwambia Yesu, ninajua atafufuka siku ya nini? Siku ya mwisho. Yaani anamuonyesha Yesu, achana na mambo, huyu ameshakufa kwanza ni siku 4. Sasa hivi hatuna mpango tena wa nini? Wa kufufuka. Yaani hatuna mpango wa miujiza yako. Kujua uwezo wa Mungu na ukuu wake. Hallelujah. Hallelujah.
Na Martha alivyoona hawaelewani na Yesu, Biblia inasema Martha akakimbia akarudi kwa nani? Kwa Mariamu. Lakini Martha naye alikuwa na mambo ya ajabu ajabu sana. Alipofika kwa Mariamu akamwambia, Mariamu, Yesu anakuita. Hivi alitumwa akamwite? Eh? Unaweza ukaona vitu fulani vina, unaweza ukaona hizo connection eh? Si unaweza ukaona eh? Yaani Martha amefanya fanya akagundua tu hapa mimi hatuelewani vizuri, lakini Mariamu na Yesu kuna connection. Unajua ukitembea na watu wenye connection, ukitembea na watu wenye network, lazima na wewe itawaka tu. Lazima na wewe yani lazima. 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 Nasema lazima. Sio hiari, nasema lazima. Ukitembea na watu wenye muunganiko, lazima na wewe utafanya nini? Utaunganika. Lazima tu. Itakuwa hivyo. Nawaambiaga saa nyingine viongozi wangu kanisani hapa, naambia si mimi niko hivi, mtapanda. Mtapanda. Anyway, hata usipopanda duniani hiyo sio shida, lakini mbinguni pia utaenda. Lakini wanawaambiaga hivyo. Nikamwambia Jason, ndio mambo yanakwenda. Akasema mzee naona. Sasa Jason ni katibu wa jimbo. Juzi nilipokuwa kwake nikamwambia unapanda sasa utakuwa katibu mkuu wa FPCT. Kwa sababu unatembea na watu eh. Wamama kutoka wamama wenye kanisa la mahali sasa jimbo na taifa eh. Aha, kutoka kutembeleana miguu unakuja na baiskeli, si ndio eh? Kutoka baiskeli unakuja na 110. 110 siku hizi hakuna, si ndio eh? Hakuna ka 110 siku hizi eh? Unakuja na inaitwa Watco. Aha. Haya, ukitoka huko sasa unaacha kupigwa na jua, unaingia na wewe kwenye baridi ndani. Kuna watu hawaamini ninachokizungumza hapa. Eh? Mbwa mfu, unaona wewe ni mbwa mfu, wewe sio mbwa mfu. Haleluya. Akamwambia Mariamu, unafanya nini? Unaitwa. Mariamu naye ana muunganiko. Hakumuuliza ameniulizia ni kama akakimbia. Ila yeye alipata heshima fulani, alipata adabu fulani. Alipofika alianguka miguuni pa Yesu. Ila maneno yalikuwa ni yale yale, Bwana, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingefanya nini? Asingelikufa. Ila Mariamu alikuja akiwa amenyenyekea. Ndio baada alipoulizwa Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi? Akasema wewe Bwana wajua. Wajua wewe Bwana. Lilikuwa ni jibu la unyenyekevu. Unaona? Mariamu akamwambia ndugu yako atafufuka. Baadaye akawauliza mmemweka wapi? Wakasema yuko kaburini. Wakafika kwenye makaburi, na waliokuja kwenye msiba, waliokuja kuomboleza. Unajua kuna watu wako na wewe wanakuombolezea tu mateso unayopitia. Hawana chochote watakachokusaidia. Ah, bwana sawa bwana, hii watu wote wanapita bwana. Wewe ni mwanamume bwana, wanaume wote wanapitia hii. Ah, kwa Yesu hakuna wanaume wote wanapitia hii. Kwa Yesu kuna uzima. Nasema kwa Yesu kuna uzima. Ah, narudia tena nasema kwa Yesu kuna uzima. Duniani ndio wanakuambia bwana, hii ni hali ya kawaida tu. Hii ni hali ya kawaida, kila mtu anapitia hii. Ah, sio hali ya kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Kwa Yesu hakuna maelezo ya namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakasema huyu bwana asiangemponya yule bwana. Walipofika kaburini, Yesu akauliza yuko wapi? Yuko, akasema haya, liondoeni nini? Jiwe. Hatua ya pili ni utii. Unanisikia? Katika mambo ya Mungu ili ufikie kwenye lile kusudi, hatua ya pili ni nini? Ni utii. Kwanza unamwamini Mungu na uwezo wake. Sorry ninyi watu wa juu nimewasahau. Lakini hatua ya pili ni nini? Utii. Kutii neno la Mungu saa nyingine kunakuwa kama gharama kubwa sana. Yesu akawaambia liondoeni nini? Ondoeni jiwe. Bwana anamwambia Ezekieli, itabirie hii mifupa. Ezekieli anatii. Jamani, sio kitu cha kawaida kutabiria mifupa mikavu, mifupa mikavu. Afadhali kama ni watu lakini mifupa mikavu unatabiria tu kwamba basi itakavyokuwa na iwe. Ezekieli alikuwa anaonyesha nini? Utii. Haya mambo ya Mungu yanahitaji nini? Yanahitaji utii. Unapotii tu neno la Mungu, unapomtii Mungu katika lile agizo lake, Bwana anakuja pale anafanya alilolikusudia. Kwa hiyo jambo la pili ni utii. Yesu akamwambia liondoeni jiwe. Sasa wakati watu wanataka kwenda kuliondoa jiwe, Martha anasema ananuka. Maana yake anawaambia wale watu wasifanye nini? Wasiondoe lile jiwe. Anavunja ule Utii wa kulitii neno la Mungu. Mungu anapenda sana watu wanaotii. Ukitaka ufanikiwe kwa Mungu, kwanza umwamini na uwezo wake, pili tii. Mtii Mungu anavyosema. Kama Mungu anasema hivi, fanya vile anavyosema. Ukifanya yale Mungu anasema, Mungu sio mtu, sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu anakuja analithibitisha neno lake. Anakuja anaangalia neno lake, anaangalia ule utii ambao wewe umeufanya, Mungu anautumia ule utii. Kwa Ezekiel alipoambiwa tabiria, angeweza kuambia sasa Mungu, nimesema wewe mwenyewe unajua mifupa inaweza kuishi, wewe ndio unajua. Leo unaniambia nitabirie hii mifupa, mbona unanipa jambo gumu sana? Lakini huyu mtu akafanya nini? Ezekieli akatii, akamkubali Mungu, akafanya kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia. Kuna mtu mmoja alikwenda kwa Yesu, alikuwa kipofu. Yesu akatema mate chini, akachukua tope akampaka, akamwambia nenda Siloamu ukafanya nini? Ukanawe. Na Yesu akamwambia nenda ukanawe. Huyu mtu angeweza kumwambia sasa, Bwana, nimefika kwako, wewe ndio Yesu, unanipaka mate, mimi ni kipofu, nianze safari tena za kwenda wapi? Za kwenda kunawa. Sisi kama tunacheleweshana, kama una uwezo si ufanye. Lakini mtu huyu akatii, alipoenda kunawa akarudi anafanya nini? Anaona. Kosa hilo litaka limpate mtu anaitwa Naaman. Alipoambiwa na nabii jichovye mara 7 Yordani utatoka ukiwa mzima, akasema nini haya mambo kama haya? Nilidhani atatoka, atakuja ataweka mkono juu yangu aombe nipate kupona. Sasa ananiambia nikajichovye Yordani. Mbona kuna mito ya Damaski, kuna Abana na Farifari? Hiyo miti sio bora kuliko Dameski, kuliko mito ya Yordani. Akaondoka kwa hasira akaenda. Unaona? Na Mungu haimsumbui. Yaani Mungu ukiacha, Mungu ana watu wengi. Zamani tulipokuwa tumeokoka sisi tulikuwa tunaimba pambio zinasema ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Yaani kwa Yesu hakunaga mchezo. Si unaona sasa Mungu anavyoinua waimbaji humu kanisani, eh? Yaani wewe Mungu ukileta mchezo tu, Mungu anainua wengine wanashika nafasi yao. Yaani Mungu anaga hasara. Ana watu wengi. Aliwaambiaje Yesu? Akamwambia kama nyinyi msipoimba mawe yatafanya nini? Sasa sio watu wanaenda mpaka kwenye mawe. Unaona? Kwa hiyo kwa Bwana hakuna kufanya chochote, ni kukubaliana. Huyu jamaa akaondoka kwa hasira, Naamani akaondoka kwa hasira akaenda. Ashukuriwe Mungu. Watumishi wa Naamani wale wajakazi wakamwambia, bwana mzee, mbona hata kule kwenye manyanga ukikalishwa chini, ukifagiliwa na fagio, mbona unatuliaga una fujo? Mbona unachanjwa chale, unapakwa majivu? Mbona ulikuwa ufurukuti, unakaa tu mtu mzima na akili zako? Hapa kwa Yesu tu ambapo yani hakuna maneno mengi, ni kusema Yesu ni Bwana, kupiga makofi na unamaliza unaenda na uzima. Hii si ni rahisi sana. Naamani akafunguka na yeye, akarudi, akatii, akatumbukia mara ya kwanza yuko vile vile, mara ya pili yuko vile vile, mara ya tatu yuko vile. Mungu angeweza kumponya mara ya kwanza, lakini anataka kuangalia ule utii wake. Inawezekana Mungu anataka kukupandisha viwango fulani, lakini Mungu ana thermometer, ana kipimo chake, anapima. Kuna wengine wanaokoka wanajaribu, ngoja nikajaribu kuokoka. Wokovu hatujaribishi. Wokovu ni kuingia mzima mzima. Na nisikia ndugu zangu, unaingia mzima mzima. Ukishaingia sasa unakutana na Yesu mzima alivyo vile vile. Naamani akaanguka mara ya sita, anatoka yuko vile vile. Nadhania kwa kweli, alafu najua huyu jamaa alikuwa mwanajeshi, anajua mambo ya jeshi, angeona mimi nadharauliwa hapa. Akaona lakini ngoja nitie, akatumbukia mara ya saba. Alipotoka Biblia inasema akawa kama mtoto mchanga. Haleluya. Haleluya. Kuna utii ukiufanya Mungu atakutana na mahitaji yako. Nasema Mungu atakutana na shida ulionayo. Jambo la pili ni la utii. Jambo la mwisho ni kutabiri. Kutamkia. Unatabiri, unatamkia. Nataka tumalizie hapo. Hiyo inakuwa kazi yako mwenyewe, unatamkia, unatabiri. Unasema sitakuwa hivi, nitakuwa hivi kwa kadiri ya neno la Mungu linavyosema. Nimekuwa nikihubiri mara kwa mara, ninawaambia wakati fulani mzee Mwakyusa, hiyo miaka ya 79 80, wakati nimeanza kuhubiri, naenda huko na huko nahubiri kwenye vijiji, nahubiri, nikamfuata mzee Mwakyusa nikamwambia, mzee, kuna mstari umeandikwa hapa, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa huu mstari mzee, unaposema ulimwenguni mote, Maana yake nitatoka kuhubiri hapa Mombo, sitahubiri tu kwa Lukonge na Changalikwa na Mazinde na Mkumbara. Mzee yule ana hekima sana. Akaniambia hapana, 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 hapana. Yaani ulimwenguni mote unaanzia hapa, yani hapa Mombo ndio Yerusalemu. Alafu maeneo ya Judea, Makuyuni, Korogwe, Uyahudi huko. Naona. Mimi moyoni nikasema mbona huu mstari hausemi hivyo? Huu mstari unazungumza ulimwenguni mote. Lakini mimi nikawa na heshima, sikumbishia kwamba wewe mzee ni wa kiroho lakini uelewe. Mimi sikumbishia, nikasema sawa. Moyoni mwangu nikasema hapana, ulimwenguni mote sio Makuyuni bwana. Nikasema ulimwenguni mote sio wapi? Sio Makuyuni. Lakini nilipokuwa napima vitu fulani vikawa vinanikatalia kwenye mawazo na kwenye akili vinanikatalia, hapana, nikavishinda kwa neema ya Mungu. Haleluya. Siku moja nikajikuta niko Portugal, Ureno. Niko kwenye madhabahu ninahubiri. Sio njozi, nikawa nahubiri. Nikakumbuka kumbe ni ulimwenguni wapi? Kote. Haya mambo kumbe yanakaaga namna hii. Siku nyingine nikajikuta oho, niko Sweden nahubiri. Nikaona kumbe ile ya ulimwenguni mote sio Makuyuni. Tumgeukie mwenzako mwambie ulimwenguni mote sio Kange Kasera. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikia kuna watu Mungu anataka kuwapandisha viwango fulani hapa katika huduma, katika kumwishia Mungu, katika kufanya mambo ya kimungu, anataka kukupandisha viwango fulani. Sasa utakachokutakiwa kifanyike, tabiri, tamkia hayo maneno. Nikawa namwambia mzee Mwakyusa baadaye, nikamwambia mzee, ile ulimwenguni mote Makuyuni nimepita. Alafu mzee akaniambia ndio mambo yanavyokuwa. Ndio hayo ndivyo yanavyokuwa bwana. Mimi nitaka wewe uchangamke mwenyewe. Nikamwambia nimechangamka. Nimechangamka. Kwa nimekuwa nikiendelea katika namna hiyo na kujengea hivyo, utabirie mambo. Haleluya. Imeandikwa kama ni juu ya afya yako, tabiria mwenyewe juu ya afya yako. Biblia inasema kwa kupigwa kwake nimefanya nini? Nimeponywa. Mimi ni mzima. Haleluya. Kwa damu ya Yesu Kristo. Uhai nilionao sasa ninao ndani ya mwana wa Mungu. Unaona? Unaanza kutabiria wewe, unaona mambo yanavyokwenda, na ukitabiria hayo mambo Mungu sasa anatokea. Bwana anamwambia Ezekieli tabiria. Anasema nilipotabiri kukawa na mshindo, kukawa na tetemeko kubwa. Unaona, unapotabiri kuna kuaga na tetemeko, kuna kuaga na mshindo. Yaani kuna kuwa na upinzani, kuna vitu kama vinakataa, kuna vitu kama havitaki kukubali, kuna kuwa na shaki fulani ambayo inataka kukuzuia, lakini wewe tabiria. Haleluya. Wakati fulani ule kabla sijaokoka nilikuwa naumwa na pumu. Nilipoanza kutamka kwamba pumu Yesu alizichukua, nikisema hivi leo usiku silali. Yaani unaweza kudhania kuna paka yuko huko ndani huko. Baadaye nikaendelea bup. Miaka zaidi ya 40 na ngapi sasa hivi sijawahi kusikia hiyo kitu hata siku moja. Huyu Mungu yuko hai. Tabiria. Acha kutabiria kwa kule kwa namna nyingine, unatabiria huku umeumba ndani ya moyo wako. Biblia inasema hatutakuwa mkia, tutakuwa vichwa. Wakati huo unapanga na mambo yako yanayokutoa kutoka mkia kwenda nini? Kwenda kichwa. Usiseme tu mimi sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa, alafu unachukua shuka unalala, unaamka saa 4 za mchana. Wewe utakuwa mikia, utakuwa mkia, utakuwa mikia. Unaposema mimi nitakuwa kichwa sitakuwa mkia, unaamka saa 11. Bwana Yesu apewe sifa. Unaamka saa ngapi jamani? Saa 11. Unaomba Mungu, akili zinakuja, unaenda mahali ambapo panafaa. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Kutamkia mambo unachukua na hatua katika maisha yako. Yaani unakuwa na mahatua fulani unayochukua. Mtu mmoja alikuwa amejifunza kazi ya ulinzi katika nchi moja ya Ghana. Amejifunza, amehitimu kabisa, ana vyeti, ni mlinzi ambaye anaweza kalinda kwenye maofisi na kwenye mahali. Sasa kila akiona tangazo la kazi, akiapply, akipeleka ujumbe wake, siku anakwenda kwenye ile ofisi anaambiwa bwana, kazi imefanya nini? Imeshapata nafasi hiyo, imeshapata mtu. Na yule bwana ameokoka. Anachukua vyeti vyake anavileta kwa mchungaji. Mchungaji anaomba, anakemea na kusema na kuvitakasa vile vyeti. Anasikia kwenye ofisi fulani kuna kazi ya mlinzi anahitajika. Jamaa akienda kwenye ile ofisi, akifika Anaambiwa jana ndio tuliajiri yule mlinzi. Sasa bwana anasema hivi, huyu Mungu yupo au anadanganya? Mbona sielewi? Lakini huyu ndugu hakukata tamaa. Siku moja akapita mtaa fulani, una ofisi kubwa sana, akakuta kibao kimewekwa, tunatafuta mlinzi mwenye sifa hizi na hizi. Alipojitazama akaona zile sifa zote anazo. Nisikilize tunapokwenda kumaliza. Yule jamaa kwa sababu ni mwaka wa maono na utekelezaji, akaingiza kwenye maono. Unajua alichofanya, alifanyaje? Alichukua kile kibao kilichoandikwa kuna mtu anatafuta mlinzi, akaking'oa, akakiweka wapi? Begani. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile ofisi. Wakati anafika pale, wale walinzi wa kwenye ofisi wanaofanya kazi wakamwambia, vipi bwana? Akasema meneja yupo. Akamwambia kwa sasa nikuja na kibao. Nini mpaka nimuone meneja ndio nieleze kwa nini hichi kibao niko nacho. Sasa wale watu wakaona ni kibao cha kazi walichokiweka, wakamfungulia nafasi, akaingia kwa meneja. Alipofika akaambiwa, bwana vipi, mbona umeng'oa kibao? Anasema kibao nimeking'oa kwa sababu mlinzi nimeishapatikana. Hakuna haja ya kibao kiendelee wakati mlinzi nimefanya nini? Nimepatikana. Yule meneja akamwambia, lete vyeti vyako. Akaangalia vyeti vyako, akamwambia, wewe nakuajiri ndio utakuwa mkuu wa walinzi wangu wote. Haya mambo ya Mungu pia yanahitaji kichwa chako kiwe kina connection. Yaani usikae tu unalaza tu kwamba Mungu wewe unatoa sijui. Unaposema na huko akili inafanya nini? Inafanya kazi. Na unapofanya kazi Mungu anakupa jambo la kufanya. Unapotamka, unatamka nitakuwa na gari, nitakuwa na gari, nitakuwa na gari, Mungu nitakuwa na gari, haleluya, asante. Siku nyingine unatia gari ndio, lakini umejifunza, una leseni, umeshapita kwenye shule ya Mzee Mligo. Unataka uendeshe gari kama Filipo, yani juu kwa juu. Lazima uwe na maandalizi. Mungu naye ni Mungu ana akili kuliko wewe. Sijui nakupa mfano mdogo, unanielewa eh? Maana yake tayari umesha kwenda kujifunza udriver, una license ya nini? Ya udriver. Biblia inasema aliye na kitu atafanya nini? Atapewa. Asiyekuwa na kitu hata kile alichonacho atafanya nini? Atanyang'anywa. Unasema nataka niwe mhubiri wa kimataifa, nataka nihubiri, nataka niwe mwimbaji wa kwenda, utaendaje? Ni wale wa Sabato malizia waliofika uwanja wa ndege Dar es Salaam. Lazima uanze kujiandaa, tafuta passport. Uwe na passport tayari. Wakati uko na passport unaweka, unafungua na account. Wasiofungua account wasinyoshe juu. Hiyo ni kinyume chake. Kama hujafungua kafungua account. Usikae kwenye kanisa hili una account ya benki. Mwambie mwenzako acha huo ushamba huo. Kuna mtu ananiambia, ni mchungaji wewe, unafikiri hivi nafungua account? Kwanza inafunguliwaje? Inafunguliwa benki kirahisi kabisa. Inaanzia shilingi 10,000. Tarehe 22 kwenye kikao utakapokaa hapa tutaulizana kila mtu awe na account. Nimepata amini ya mtu mmoja tu hapa. Narudia tena, nasema tarehe 22 kwenye kikao tutaulizana hapa kila mtu awe ana account. Kufungua account ni shilingi elfu ngapi? 10,000. Sijui unasikia ninachokuambia eh? Unaelewa eh? Wakati fulani nikawa nimefikiria masuala kama hayo, nikaona kama nafunguaje account hata hela yenyewe kwanza sina. Eh? Wakati ule kanisani tunakaa mombo watu wanaulizana hata hela yenyewe sina, ili hela ya kuweka kwenye account si ya kuchukua tu na kuweka mfukoni na baadaye inatoka inaenda sokoni. Nikaamua kufungua account. Ukifungua account Mungu atakuletea hela. Upewaje hela hata account huna, si utapata kichaa? Eh? Si utapata kichaa hapa, utaanza kupapalika hapa sasa hivi. Eh? Bupap zimetokea huko milioni 20 hapa. Unatuaga hapa unaenda kula nyama choma kule Msalato wa nani Dodoma. Lakini ukiwa na akaunti zinatulia kwenye akaunti. Nigusie jirani yako mwambie unafungua ipi, NB au CRDB? Sitamtaja mtu mmoja, nikamwambia bwana nenda kachukue, kawaambie watu wa benki watupe kitabu cha benki. Check book. Nikamwambia ndugu mmoja nenda kawaambie wakupe check book. Alafu watu wa benki walivyokuwa na akili zao za ajabu wakamwambia, wewe wala huruhusiwi kupewa check book. Wewe andika tu hivi hivi. Kwa nini huruhusiwi? Ha? Benki ukimwambia nataka nafungua account ya checkbook, Wanaanza kujua huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Unasikia eh? Wanaanza kujua huyu mtu sio wa nini? Sio wa kawaida. Hivi wewe ni wa kawaida? Hivi unajua wewe ni raia wa mbinguni, unafikiri ni wa kawaida wewe? Watu wanakuonaona unafikiri ni wa hapa hapa barabara ya 16, sijui barabara. Wewe sio wa barabara ya pili. Yaani wewe ni wa barabara ya pili, lakini wewe ni raia wa wapi jamani? Haleluya. Nigusie jirani yako, mwambie hiyo mifupa inapata uhai. Au ndio mishipa inaanza kuingia. Mwambie nyama imeanza kuingia. Mwambie uko kwenye hatua ya ngozi sasa. Mwambie umebakisha uhai, unahitaji uhai. Mwambie unahitaji uhai. Naomba usimame sasa. Haleluya.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nizimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe.
Wewe uketie
Juu.
sifa hizi wimbo
Manukato wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kiti wimbo ukawe manukato. Bwana wewe, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini wimbo ukawe manukato. Wewe ni iko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha roho yangu badala ya kukuabudu takatifu. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini wimbo
Tunaendelea kumwabudu Bwana kwa taratibu. Leo siku yetu ya 40 ya maombi pamoja na kufunga. Lakini leo ni mahali ambapo Bwana anafungua pazia jipya katika maisha yako. Bwana anakwenda kuleta uhai wa vile ambavyo vimekufa. Wewe ni mtu wa thamani machoni pa Bwana. Kuna mambo ambayo yamekukatisha tamaa, kuna hali ambayo unaona haijafaa, lakini siku hii ya 40 ya maombi yetu, na kama vile Mungu alivyomwambia Ezekieli, mifupa hii inaweza kuishi, akasema wewe Bwana unajua. Na alipomwambia atabiri, mifupa ile ikainuka, ikawa jeshi kubwa. Bwana anakwenda kukuinua. Bwana anaenda kuinua huduma ulionayo. Bwana anaenda kuinua kiwango chako cha kiroho, anataka kukufikisha katika kiwango kingine. Bwana anaenda kukuponya hata na magonjwa ulionayo. Wakati unaendelea kumwabudu Bwana katika hitaji ulilonalo, njoo kwa imani mahali hapa. Njoo hapa mbele na sisi nami nitaomba na Bwana atafanya jambo lisilo la kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Ketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike pako, wimbo ukawe manukato.
Haleluya, haleluya. Nisikilize, tunaenda kuomba na Bwana anaenda kufanya maunganisho kwa ajili yako. Mungu anaenda kufanya kitu ambacho hakitakuwa cha kawaida katika maisha yako. Kama kuna shida yoyote, kama kuna ugonjwa wowote, kama kuna tatizo lolote, kama kuna kizuizi chochote, Bwana anakwenda kufanya mfupa kwa mfupa visogeleane. Nasema Bwana anaenda kufanya mfupa kwa mfupa visogeleane. Inawezekana kuna tabu katika ndoa yako, inawezekana kuna tabu katika biashara yako, inawezekana kuna tabu katika kazi unayofanya. Hivyo vyote Bwana kwake havishindikani. Mungu ana uwezo. Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu. Nimemhakiki Mungu na nimemuona. Utaona mambo ya ajabu kuanzia sasa tunapomaliza siku hii ya leo. Bwana anaenda kukuunganisha katika namna isiyo ya kawaida. Inua mikono yako juu, ninakwenda kuomba pamoja na wewe. Wewe utamtafakari Mungu kwa ajili ya ukuu alionao. Mwambie Mungu, shida hii nilionayo, hitaji hili nililonalo, mbona kwako ni dogo sana. Mtii Mungu kwa hilo, utaona jambo la ajabu. Alafu ndani ya moyo wako kiri ushindi, kiri mamlaka ya Bwana, kiri kupokea kutoka kwa Bwana. Nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida, uweza wa Mungu sio wa kawaida, unaenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kukuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unaona mikono hii ya wanaume hawa na wanawake hawa, vijana hawa, watumishi wako hawa wamesimama kwenye madhabahu hii. Kuna watu wanapita Bwana katika mambo magumu, wanatafuta mpenyo fulani. Mungu, ninasimama katika neno lako. Wewe uliyemwambia Ezekieli mifupa hii inaweza kuishi, akasema Bwana wewe unajua na mimi ninajua ya kwamba unaweza kuleta uhai, unaweza kuleta maunganisho kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi kilicho mbele yako, kila mateso yanayotembea mbele yako, nayatangazia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninayatamkia sasa katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni ugonjwa wa kurithi, iwe ni ugonjwa wa ukoo, kwa jina la Yesu Kristo, wewe sio ukoo huo, wewe ni ukoo wa kifalme, wewe ni taifa teule, wewe ni taifa takatifu, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Na kutangazia sasa katika jina la Yesu Kristo uhai, uhai mpya. Natangaza uhai mpya, uhai mpya kwenye kazi yako, uhai mpya kwenye huduma ulionayo, uhai mpya kwenye biashara yako, uhai mpya kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mfupa ulio mbali sasa usogee, kila mfupa ulio mbali usogeleane, kila mfupa ulio mbali usogeleane. Kama kuna nguvu za giza, kama kuna magonjwa ya kutumwa, kama kuna mapepo, kama kuna watu wamekutamkia mabaya, kwa jina la Yesu Kristo ninatangua hayo mabaya, Tangua katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akutane na mahitaji ya moyo wako, Bwana akutane na moyo wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutendee, Bwana abariki maisha yako, Bwana akuinue katika viwango visivyo vya kawaida kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia mambo ya tofauti, nakutangazia mambo ya tofauti kama vile alivyokutwa Mefiboshethi kule Lodebare, kule bondeni, Bwana akamwinua, Bwana akamweka mezani pa mfalme. Yuko mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Apandishe kiwango chako cha huduma, apandishe kiwango chako cha kufikiri, apandishe kiwango chako cha maamuzi, apandishe kiwango chako cha kuchukua hatua. Uchukue hatua sasa, uchukue hatua. Rabasakarababa, roposakarababababa, rotakayararaba. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ewe ugonjwa sikia, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu. Achia, achia kwenye mwili huu, achia kwenye mwili huu, vifungo viachie, vifungo viachie, mateso yaachie katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufanye kichwa, Bwana akufanye kichwa, usiwe mkia tena. Bwana akuinue, akupe kibali, akupe kibali sasa kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye huduma unayofanya. Watoto wako Bwana awaponye kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na mateso tena, usiwe na mateso tena, usiwe na mateso tena. Uhai mpya, uhai mpya, uhai mpya, uhai mpya, uhai mpya. Ninaona uhai mpya unatembea, ninaona ufunguo mpya unatembea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uzima mpya kwenye miguu yako, kwenye tumbo lako, kwenye mifupa yako, kwenye figo zako, kwa jina la Yesu Kristo. Matangazo yote yaliyotangazwa juu yako yakapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sema amen. Inua mikono yako yote miwili juu, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Kuanzia sasa, muda huu, mimi nimeondolewa katika hali ile ambayo imenisumbua, na kuanzia sasa ninatamka, ninatabiri, mimi sio mkia, mimi ni kichwa katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa ninatamka, ninachukua hatua, nachukua hatua katika yale mambo naona magumu, nachukua hatua, na Bwana, hatua zangu zitembee na wewe, hatua zangu zitembee na wewe, kwenye huduma, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu nina uhai mpya, nina uhai mpya, natangaza uhai mpya. Oh, rakasakaya. Haleluya, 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 haleluya. Asante, unaweza ukarudi kuketi. Asante sana. Haleluya. Mzee Jaki.